Matumizi holela ya dawa kwa kuku huchangia katika ukuaji wa tatizo ama changamoto ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Tunaweza tukawa kwa kiasi fulani tunajaribu kupambana na changamoto hii ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa kwa upande wa binadamu, lakini kuna haja pia ya kuweka nguvu upande wa mifugo pamoja na mazingira, ambayo hiyo kwa lugha ya kimombo tunaita One Health Approach. Yaani tutumie utaratibu au njia hiyo ya kushughulika na tatizo hili kwa engo zote, kwa maana ya upande wa afya ya binadamu, afya ya mifugo pamoja na mazingira. Hiyo ndio inaitwa One Health Approach. Sasa kwa siku ya leo nitakwenda kuzungumza kidogo kuhusu matumizi ya dawa aina ya antibiotiki kwa vifaranga, ambapo nitakuwekea clip pia ambayo ni halisi kabisa, ilirekodiwa mazungumzo kati ya dada mmoja ambaye yuko kijijini ambako ufahamu sio mkubwa sana wa masuala haya ya resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa, na sana sana kwa upande huu wa mifugo ndio bado uelewa sio mkubwa kiasi hicho. Hata tafiti zimeonyesha namna hiyo kwamba wafugaji wa wanyama pamoja na ndege kama hawa kuku hawana uelewa sana juu ya mambo ya msingi, hasa vitu kama withdrawal period, ambayo hii ni kipindi ambacho inabidi yale mazao ambayo yanatokana na wanyama ama mifugo yasitumike baada ya mnyama au hata kama ni ndege huyo kutumia dawa fulani. Kuna kipindi unaweza ukapewa labda wiki 2 au wiki 3, kwamba ukishampa kuku wako au ng'ombe wako dawa hii, basi product zake kama mayai au nyama yake au hata maziwa kwa upande wa mifugo kama ng'ombe usitumie, manake yawe yanamwagwa au yanakuwa disposed kwa namna ambayo inatakiwa kwa wakati huo, binadamu asitumie. Hiyo ni kwa sababu kama binadamu atatumia, kuna kiasi fulani cha dawa hiyo ambayo inaweza kaingia kwa binadamu, ambayo ikishaingia kwa binadamu tayari wale vimelea vya magonjwa ambavyo vinasababisha shida kwa binadamu sasa vinaanza kujifunza kuhusu dawa hiyo na vinaweza kutengeneza namna ya kuweza kukwepa dawa hiyo ili visidhurike. Na kumbuka hapo huyu binadamu atakuwa anatumia dozi kidogo kidogo. Hii ni kwa sababu dawa hizi ambazo zinatumika kwa wanyama nyingi, namna ilivyo, structure yake namna ilivyo, na kwa binadamu ni hivyo hivyo, tunatofautiana tu vitu vichache kama vile dozi, kiasi cha dawa hiyo ambayo inatakiwa itumike kwa mnyama au ndege pamoja na binadamu. Hapo inakuwa tofauti, lakini vitu vingine kama structure vinafanana. Katika clip ambayo nitakwenda kushare hapa ni dada huyu alishauriwa na mwenzake kijijini kwa kutoelewa, kwa sababu uelewa bado sio mkubwa sana. Alishauriwa kwamba kwa sababu vifaranga vilikuwa vinakufa sana, basi aende kununua dawa fulani ambayo ameitaja na ni antibiotiki ya binadamu ambayo inapaswa kutumika kwa binadamu, yeye aende kuwapa hao vifaranga. Sasa changamoto ni kwamba ukienda ukachukua dawa ambayo ilipaswa imetengenezwa kwa nguvu ya kutumika kwa binadamu, wewe ukaenda kuwapa vifaranga au hata mifugo wengine, unafanya makosa kwa sababu haijulikani, yani hutajua kwamba ni kiasi gani sasa kitakachohitajika kwa huyo mnyama au ndege ambaye unakwenda kumpa, kwa sababu hiyo imetengenezwa kwa ajili ya binadamu. Uzuri ni kwamba mazungumzo kati ya dada huyo na mtaalamu yalifanyika kabla hajaenda kufanya kitendo hicho, kabla hajaenda kununua dawa hizo ambazo alikuwa ameshauriwa na mwenzie. Kwa hivyo aliweza kusave hapo, hakwenda kununua tena baada ya kuelimishwa kuhusu matumizi sahihi ya hizo dawa na kuhusu madhara ambayo yanatokana na matumizi holela ya dawa hizo kwa hao vifaranga. Sasa bila kupoteza muda sana, twende tukasikilize tuweze kuona hali halisi ilivyo.
Umdada wa wapi amekwambia umpe amoxicillin?
Eh.
Wa wapi?
Eh?
Umekutana nani akakwambia uwape amoxicillin?
Kuna mdada kutafuta manyaboro sasa.
Ah, hapo mashine hapo.
Sasa ya. Eh.
Ah, sasa wanakosea, yani hizo dawa hizo amoxicillin kwa mfano za binadamu hizo. Maana si alikwambia uchukue amoxicillin ya binadamu ukawape hao vifaranga.
Na nakwambia amoxicillin moja unachanganya maji lita 1 na kesho unayamwaga, unaosha nani lako sasa unawekea tena.
Jamani.
Eh, nakwambia ni dawa.
Sasa shida ni kwamba dozi ambayo iko kwenye hiyo dawa ya amoxicillin ya mtu mzima au ya mtoto ambaye ni binadamu ni tofauti na ambayo itatakiwa kwa hao kuku. Na sio na
Yaani ndio nilikuwa nasubiria kwa sababu ameniambia asubuhi kwamba kuna mtu analeta dawa. Nimekaa hapa nyumbani hata huko za dosi, yaani namsubiria huyo, maana msheko alikuwa yeye ameenda Mwena. Kaa nyumbani namsubiria huyo mtu alete dawa.
da I say.
Amekuja hii jioni sasa hivi baba.
Pole pole bwana. Nilikuwa nimeongea naye tokea jana. Nikamweleza hizo dalili na kila kitu, akasema atafata angekuja nayo jana, lakini inaonekana alikosa, akaagiza Useri, sijui maduka yuko kulikuwa hamna. Kwa hiyo Useri ndo imechelewa kuja. Kwa hiyo jioni nilivyompigia ndo akaniambia atashuka nayo, ilikuwa imefika jioni stand pale mkuu. Kwa hiyo ndo akawa anashuka nayo.
Maanake hapa yenyewe nilikuwa namwambia mimi yaani umechelewa kidogo, nje kesho ndo hapa amoxicillin.
Lakini
Na yenyewe inapunguza maumivu.
jamani.
Cheka, cheka sana, cheka sana.
Sasa usifanye hivyo, yani usiwape nani, usiwape dawa za hiyo amoxicillin. Kwanza ungepata wapi? Au mama kuna dawa amekunywa akaacha tena hapo nyumbani?
Sina, yani tu ni unajua tena mtu kuongea ongea, jamani, jamani kuku wanaumwa tunafanyaje, mnawapaga dawa gani?
Ungeenda kununua kwa Mabongole?
Kuongea ongea.
Basi ukiwaona siku nyingine hapo mwelimishe pia huyu mama, yani mwambie hivi, hizo dawa shida ni kwamba zikitumika hivyo kwa kuku au kwa hata wanyama wengine, hata mifugo, dawa hizo za binadamu especially antibiotics. Yaani kuna kundi moja la dawa zinaitwa antibiotics zinaenda kuua vibakteria. Sasa ukishazitumia kwa wanyama sana kama kuku, hata wanyama wengine, inakuja kuleta kitu kinaitwa usugu wa vimelea. Yaani vile vibakteria ambavyo vinatibiwa na hizo dawa sasa vinakuwa sugu, na ni hivyo hivyo vinakuja kumpata binadamu. Kwa unakuta hata binadamu akiumwa sasa akienda kunywa amoxicillin ambayo ilikuwa inatakiwa imtibu kawaida, inashindwa kwa sababu vile vimelea vilishafanya nini? Vilishakuwa sugu. Na vinakuwa sugu kwa sababu gani? Ziko sababu nyingine nyingine nyingi, lakini moja ni hiyo ya matumizi ya hizo dawa kwa wanyama, dawa hizo za binadamu kwa wanyama. Japo molecule ni hizo hizo dawa hata ukiangalia hiyo ambayo alikuja nayo utaona imeandikwa andikwa lugha fulani, ina baadhi ya vitu ambavyo vinamtibu pia binadamu, lakini kwa dozi ambayo ni tofauti. Kwa unakuta imetengenezwa special kabisa kwa ajili ya wanyama na ndege kama kuku au na nini. Sasa kusema unampa tu amoxicillin nyingine, sio wengine unawapa sijui mbuzi, nguruwe, sijui nini nini. Yaani inakuja kuleta matatizo makubwa. Unajua siku hizi watu wanatibiwa hawaponi.
Eh?
Watu siku hizi unajua wanatibiwa afu wanashindwa kupona.
Eh.
Kwa sababu ya nani, vimelea hivyo vya magonjwa vimeshakuwa sugu kwa sababu dawa hizo za binadamu sasa zinatumika holela sana. Kwa hiyo ukimwona wewe mpe elimu, tumwambie asifanye hivyo. Mkipiga piga stori zenu wewe mwelekeze tu. Si kuna maduka hayo ya nani?
Ah, nimepita.
Kuna
Naambia mpe amoxicillin, maana mmoja mmoja ameshakufa jamani, tunafanyaje?
maduka Kamoja kale kalikufa jana. Hivyo vingine vitachomoa kweli, vimeanza kupata nguvu ya kutembea.
Nini?
Hivyo vifaranga vingine vimeanza kuweza kusimama simama na kutembea.
Hivi vingine?
Hivyo vifaranga vingine hivyo vilivyobaki.
Hivi vingine vinatembea ila ndio hivyo bado vinazinzia. Labda sijui kwa sababu amekuja kutoa hii dawa jioni, labda asubuhi tuangalie. Kwa sababu mchana walikuwepo hivyo hivyo.
Ah.
Na hapa maji ya malovera
Ah. Aha. Hivi aloe vera umepata wapi?
walikuwa sio hali ilikuwa sio.
Aloe vera umepata wapi?
Nimekata
Kwa sababu kulasa kiugure sefo. Kulasa kiugure sefo eh.
Ipo lakini mbali mpaka kule Shia kabisa.
Ah.
Nilivyoenda hapo huyo mdada akaniambia hivyo, nikamnani huyo dada sababu kuna la aloe vera hapa kata hapa kidogo nikae.
Ah. Ah, itabidi tuongeze ma aloe vera huko. Ngoja nitatafuta mbegu siku nikija tunani tuoteshe.
Si ndio sasa kipindi kile sijui anakuja kuenda sijui amekufa.
Hivi mbegu vinapatikana wapi tena? Au unatafuta utapata sehemu ambako limeota likubwa likadondosha vimbegu chini vikaota vidogo vidogo.
Mbegu unaotesha huo mche kabisa mpaka upate mbegu leo.
Sasa mche unaopata wapi?
Japo huko Shia mamche yake. Yaani upate tu huo mche. Hiyo kupata hiyo mbegu naona shughuli aisee.
Mche wa aloe vera Shia sehemu gani?
Huko Shia kuna sehemu yanaotaotaga. Huko huko kwenye majani majani ipo. Kama kule chini chini kuna kama kule chini chini kuna sehemu
Ah, maanisha manake uchekicheki huko vile vidogo dogo vilivyodondoka mbegu zake zikaota, sio?
mche, yani mbegu sijui. Labda leo limekomaa sana.
Ah, inamaanisha huo mche
Yaani leo limekomaa ukute, yaani ukuta ambalo limekomaa sana ndio mpaka litoe mbegu.
manake ili upate mche si lazima kuna mbegu zilidondoka zikaota.
Shuko huko uji mejifati.
Au unasemea mche kutoka wapi?
Mbegu.
Au unasemea huo mche unakuwa umeotaje yani huo mche sasa?
Hivyo vimche si unakuta umekaa labda hata miezi miwili mitatu hujashuka huko bondeni, baadaye unakuja kushuka huko unazikuta.
Sasa unavikuta ambavyo ni mbegu ilidondoka labda mwaka jana vikaota, si ndio? Kwa mbegu iko pale pale. Ila muhimu aisee hiyo nani hiyo, ukiona watu wanasema wanawapa kuku hizo dawa za nani hizo za dawa za binadamu hizo kama hiyo amoxicillin sijui ampiclox sijui nini nini nini.
Kwa binadamu.
Ah, waambia hiyo inaleta shida kubwa, watu hawajataka kujua tu. Yaani ukipata hiyo taarifa kwamba jinsi hiyo changamoto ya usugu wa vimelea inasababisha vifo, kwa sababu mtu anakwenda hospitali anatibiwa anapewa dawa zile haponi tena. Yaani inabidi au zikatumike zingine kali, yaani za ngazi ya juu sana, ambazo na zenyewe tena ni gharama, alafu kuzipata sio kazi rahisi. Ehe, kwa hiyo inabidi hizi ambazo zipo hizi amoxicillin sijui na nini na nini hizi, yaani zitumike kwa uangalifu sana kweli kweli, yaani kwa uangalifu kweli. Maana dawa ndo hizo hizo miaka yote, alafu hatupati mpya, kwa hiyo vile vidudu vimeshazizoea yani.
Ako.
Sasa mtu anazidi kuzitumia kwa kila mahali, vidudu vinazidi kujiimarisha.
Ah. Ah.
Basi hamna maneno, nafikiri kesho asubuhi amesema atakuja saa ngapi huyo jamaa?
Nani?
Huyo anaileta hiyo dawa nyingine. Kwa sababu amesema anaona kama vinaweza vikawa na pneumonia pia.
Yes, ndio amesema anataka abadilishie dawa hizo katibu ugonjwa mmoja.
Okay.
Hajasema, maana tu nimemnyang'anya hiyo simu sasa. Sijui, labda uongee naye tena. Sijui anachosema.
Ah, yuko bado yuko hapo au ameshaondoka?
Maana ameshaondoka. Ameshaondoka.
Ah, lakini hamna maneno, ngoja nitaongea naye alafu tutaona namna ya kufanya. Ngoja tuone kesho asubuhi vitaamkaje. Hivi pilipili pia zipo pilipili? Kuna ambazo nilikuwa nimeanika hapo juu ya banda la kuku hapo. Kama na zenyewe kama zipo hazijaloaloa, ukitonga tonga ukichanganya kwenye maji na zenyewe huwa zinasaidia. Japo sijajua, sikumbuki ni ugonjwa gani.
Ni vile vipilipili kichana vile ndo nasemaga dawa.
Vile ndo vyenyewe viko fresh zaidi, lakini hata hizi zingine mbuzi hizi ziko hazina shida, zinaweza zikatumika. Kule chini mratini kuna pilipili kichaa.
Ipo.
Ah, uto dogo dogo tule tukali.
Unavitonga vibichibichi hivyo na vinani au mpaka vikauke ba.
Unaweza ukatonga kama kwa sababu sasa hivi tunavihitaji haraka.
Chuma tu vilivyoiva ambavyo ni vyekundu tayari. Si vipo vyekundu?
Mm.
Hivyo ambavyo vimeshakomaa vinakuwa vyekundu vimeiva vile unavichukua tu unaponda ponda hivyo hivyo. Ila manake baadaye ukipata time unachuma kama vilivyo na vianika tu ili kuweza baadaye ikitokea tena unatwanga tu.
Mm.
Lakini hapo wala hamna shida. Chukua vilivyoiva tu vyekundu hivyo unatwangia kwenye maji ya kunywa. Halafu tuone manake hizo ndo hazina shida sasa. Kwa sababu hizo si wazee kwa wanatumia tokea zamani tunatumia hapo nyumbani.
Eh.
Hizo wala hamna maneno. Sababu ni hizo si manyaboru hayo maaloe vera si nini pilipili vitu gani. Hivyo vya asili hivyo havina shida sana kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tunavifanya.
Mm.
Shida ni hii ya kutumia amoxicillin kuleta huku.
Mm. Mm. Haya.
Haya basi hamna maneno. Msheko ameshaenda kulala.
Eh.
Msheko ameshaenda kulala.
Eh.
Ah. Haya basi poa ise, usiku mwema.
Haya.
Haya.